Nilipojiunga na Uislamu na nikabaki nimeelezea marafiki zangu na wakajua nisha ungana na Uislamu, akasema nisha join vikundi, nishakuwa, yani uoga ilijaa ndani yao design. Walianza sasa hadi kuniambia nisha join nini nini, lakini bado kuna ile gap tu juu sasa nisha join Uislamu na bado wako hii pande ingine. Kuna hata kama ni marafiki zangu kuna ile limit nawapeanga pia. Siwezi kaa nao the whole day mchana yote juu pia nikikaa nao pia kuna venye nitaanza ni wanijoin ama ni wajoin. Sasa kuna venye sasa hiyo limit inakuanga sasa kidogo kwao.
Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham. Abass Online TV yatupa matamu ya Uislamu tena kwa nidham.
Kwanza ni kumshukuru Mwenyezi Mungu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Majina ni AbdiRazak. Naishi mtaa wa Umoja. Iko pande ya Kangundo Road. Mimi ni mzaliwa wa kaunti ya Kirinyaga. Mahala panapoitwa Sagana. Nimelelewa Ushago. Nairobi ni kutembea. Nilipozaliwa nilibatizwa, wakaniita Stephen. Stephen Karanja. Saa hiyo ndio jina yenye nilikuwa natumia mpaka wakati ambapo Mwenyezi Mungu alioniongoa na nikajijua na nikabadilisha jina kama venye maisha yangu ilibadilika. Mimi nilisomea Kirinyaga bado, Ushago, lakini nikakumalizia Nairobi. Kwa familia niliyozaliwa, hali ya Ukristo ilikuwa juu. Watu huko ni Wakristo. Baba, mama, mandugu, dada, wote ni Wakristo. Islamu kabla sijasilimu nilikuwa nasikia juu sikuwahi patana na wao sana na sikuwahi patana na Muislamu aweze kunielezea, lakini kutokana kwa kusikia kwa watu haikuwa inaelezewa kwa hali nzuri. Juu ulikuwa unasikia mara kuna Al-Shabaab, kuna Al-Qaeda, kuna Boko Haram, kuna nini. Sasa kuna venye ilikuwa inachukuliwa na ugumu sana na picha mbaya, lakini nilikuja kugundua sio hivyo. Juu nilikuja kuna vitu mimi kama kabla sijaingia Uislamu, kuna venye nilikuwa, yani roho yangu kuna venye, kuna vitu ilikuwa inakataa, kuna vitu zilikuwa inapenda. Hapo sasa ndio nilipoingia katika Uislamu nikapata nafsi yangu vitu zenye ilikuwa inakataa ama vitu zenye ilikuwa inapenda kwa dini bado zinapendwa, vitu zenye nafsi yangu inapenda dini inapenda pia, za kukataa pia inakataa. Nikajipata yenyewe kuna mahali niko na nimeshaingia mahali nafaa. Kusilimu nilisilimu mwaka wa 2018, 2018. Nilisilimia mosque Umoja Takwa, ndio Masjid Takwa ndio nilisilimia, na mwenye kufanya nisilimu alikuwa rafiki yangu, na hapo sasa ndio akanielezea, akanifafanulia, akanipa vitabu kadhaa nikasoma, na hapo ndio niliona yenyewe hiyo ndio njia inayofaa. Kitu iliamua nisilimu, ile time tulipatana na rafiki yangu, huyo rafiki yangu, vitu zenye alinielezea kwangu hazikuwa mgeni sana. Juu nafsi yangu kuna venye hizo vitu kuna venye ilikuwa imejiwekea ama zilikuwa ndani ya nafsi yangu, ni kutoka tu hazikuwa zinatoka.
So ile time aliniambia zikalingana na zenye zilikuwa kwa nafsi yangu. Sasa hapo bila shaka, bila kufikiria mara ya pili ama nini, nikajipata tu nishaamua kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Vitu zilikuwa kwa nafsi yangu, nilikuwa nashuku sana. Juu nilikuwa kwa Ukristo, tulikuwa tunaambiwa kitu kama Mwenyezi Mungu ni watatu, amegawanyishwa mara tatu. Na hiyo nilikuwa nashuku nayo sana juu hata ukisoma katika vitabu zao wameambiwa worship no other god. Sasa hapo ndo vitu zingine nikapata ati yamegawanyishwa mara tatu, hapo nilikuwa na shuku nayo. Haya, shirikina pia nilikuwa najua Yesu alikuwa mtume, hakuwa Mwenyezi Mungu. Sasa vitu kama hizo ndo nilikuwa na shuku nazo, na hizo ndo zilinifanya hadi nikaingia katika Uislamu. Ile time nilipata Uislamu iko venye yani nilikuwa nadhani ama venye nilikuwa nafikiria. So nilikuwa na uoga, yani naweza join, naweza join, nisijoin, lakini ile tashwishi moja ilikuja tu ikaniingia tu mara moja yenye hata siwezi elewa. Nikasema kaa ni mbaya ni mbaya. Hivyo ndo nilisema nikajipata nisha join Uislamu. Mwenye kunisilimisha ni rafiki yangu anaitwa Ibrahim. Ndiye alinisilimisha. Niliposilimu niliacha jina Steven, nikachukua jina AbdiRazak. Alinipatia orodha ya majina zenye nafaa nichague. Nikachagua jina AbdiRazak. Hiyo ndio jina ilinifurahisha. Ya kwanza huyo huyo tu ndugu yangu huyo, huyo ndiye alinikaribisha, akanionyesha njia, akanikaribisha na kanzu na kofia. Akaenda akaniunganisha na Waislamu wenzetu hapo mosque. Yaani juu sikuwa social sana vile, ilibaki tu nimestick tu na rafiki yangu. Nikakufa naye, huyo sasa ndiye alikuwa ananishika mkono, ndiye alikuwa ananisaidia sasa. Na mpaka leo hii pia hunipatia mawaidha na pia hunipush nisirudi nyuma. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Nilitangaza nimesilimu. Kwanza ilikuwa kwa familia. Familia niliitangazia. Na ile time niliwatangazia hawakuwa na ugumu vile. Lakini waliniambia kama nimeamua kuingia huko, ni stick huko na nisitoke huko. Nikae huko na nifuatilie huko. Lakini mamangu sasa yeye alikuwa na ugumu kidogo juu ya venye anasikia na venye anaona. Sasa alikuwa na maswali mingi sana. Aliniuliza nani alinipeleka huko, nani alinishikanisha huko. Yaani alikuwa tu kwa giza tu hakujua, lakini alikuja baadaye akakubali na akaitikia. Kazi mi nafanya hapo Kangundo Road Market hapo. Hapo ndo nafanyanga shughuli hapo, hapo ndo naamkianga, hapo ndo nakutafuta riziki hapo. Na nashukuru sirudingi kwa nyumba mkono bure. Nashukuru Mwenyezi Mungu. Kuna time ya sala inaweza fika, nikuwa niko kwa kazi. So hapo inabidingi kwanza natulia kwanza, naacha kazi kwanza ndo naenda niswali. Na ama ikishapita kidogo hivi itabaki nimelipia ile sala ile. Lakini siwezi penda, siwezi taka ipite kama yani niko na uwezo ama niko na nia hapo inipite tu bure. Hapana. Lakini ikinipita tu kwa sisi ni binadamu hapa kule nini inabaki sasa nimelipia. Siku yangu ya kwanza kuingia katika msikiti nilipokelewa kwa uzuri, na nilipoingia katika msikiti nilisikia nimejawa na amani. Nikasikia niko nyumbani, niko mahali panapofaa. Yaani nilisikia nimefika. Ndio nikajua bado kuna difference na kukua ndani ya masjid na huku nje ama majumba zingine, si jumba la kawaida. Niliona tofauti kubwa sana kati ya msikiti na kanisa. Juu kitu ya kwanza unapoingia msikitini huwezi pata viti, huwezi pata picha, Huwezi pata vitu mingi ziukuwa huko nje. So na katika msikiti, yani kuna venye unajua ukiingia katika kanisa lazima uambiwe ujiintroduce, lazima watu wakujue. Lakini kwa msikiti unapoingia hakuna hayo, ni wewe na Mungu wako, kenye kimekuleta huko, ongea na Mungu wako. Nilijifundisha kutawadha kupitia huyo tu ndugu yangu huyo. Yeye ndiye alinionyesha steps zote na akanielezea, na kuanzia hapo sasa ndio nikaanza sasa kuendelesha, sasa ndio nizoe. Sasa yenye ilikuwa inanipatia mtihani sana ni Fajr. Fajr ndio ilikuwa inanipatia mtihani sana juu lazima uamke 5, kuna baridi nini nini, lakini juu ya Allah inabidi umeamka na umeswali na umetawadha. Ramadhani ya kwanza kwangu ilikuwa mtihani juu nilikuwa sijazoea, kaa nimeingia dunia ingine bado, nilikuwa napenda kukula sana. Sasa ilikuwa mtihani juu saa zingine nilikuwa najipata hata nimesahau. Nimeenda nimejipata nimerusha vijiko mbili kwa mdomo, hapo ndo nakumbuka shaharibu nini yangu. Sasa hapo nilipata mtihani Ramadhani yangu ya kwanza, lakini najua Mwenyezi Mungu anasamea. Siku yangu mi huanza naamka kwanza, napiga dua, nasali. Naposali mimi nikishukuru Mwenyezi Mungu, kama masaa yangu ya kufika kuenda kazini imefika, nikishatoka mosque naenda ama narudi kwa nyumba, na kuanzia hapo ndo nafuatanisha sala zangu, siku yangu, na hivyo nikifuatilia madhambi zangu, na at the end of the day nakuwa tu niko na amani na niko na imani yangu imezidi. Na nashukuru Mwenyezi Mungu. Katika kazi yangu na dini yangu ya Uislamu, kitu hushikamana sana ni naweza sema uaminifu. Juu naweza patiwa, naweza tumwa yani parcel nifikishe mahali fulani, na hiyo bado inahitaji uaminifu juu yule mtu akikupatia ile stakabadhi amekuaminia na amekupatia akijua lazima ifike mahali fulani. Sasa Uislamu imekuja ikanifundisha uaminifu, na hiyo ndio natianga bidii nayo kwa kazi yangu juu sasa hiyo ndio napatana nayo sana kwa siku. Venye kwa maisha yangu nimejiekea limit, bado ni mtihani. Juu hizi ni vitu napatana nazo, acha niseme nukta kwa nukta ama sekunde kwa sekunde, ile ni kitu napatana nayo. Juu huwezi kaa mbali sana na simu yako, lazima ukae uki scroll scroll nini. Lakini sasa kuna ile limit nimejiekea. Siwezi pita ile limit yenye itafanya nitoke kwa dini ama nitoke kwa njia za Mwenyezi Mungu ama nifanye ushirikina. So kuna ile limit nimejiekea, kama ni mtandao, kuna mahali siendi ama kuna mahali sipiti ama kuna masaa sifai nipitishe kwa hiyo mtandao, juu bado ukiendelea tu pale macho pia, kuna macho pia inakuanga tu ni kama spark kama magnet, inakuanga tu inavutwa tu inavutwa tu inavutwa tu. Sasa kuepuka ile kitu sasa inabakingi, sasa nimejiekea limit. Sasa na simu kuna masaa yake. Nimekuwa nikienda ushago, nimekuwa nikitembea, hata pia nimeishi pia huko mwaka moja. Kuna alhamdulillah, wazazi wangu nilipoelezea nimekuwa mumin na nimejiunga na hiyo dini, na pia kuna sheria zangu zenye niko nazo. Kuna vitu niliwaambia kama ni nyama ama nini na wamechinjia nyumbani, siwezi kula kama sijachinja. Ama kuna vitu yani kitu kama masjid, alhamdulillah kuna masjid hapo karibu na kwetu hapo nyumbani. Na wakati ikifika yani Hata wao saa zingine hunikumbusha. Yaani nashukuru tu, alhamdulillah, nashukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwarahisishia na kuweza kunielewa na pia kunichukulia hivyo. Sasa nikiwa huko sikuangi na ugumu vile, ni ile tu kidogo kidogo, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu nawezanga kupita na nafaulu. Kutoka nisilimu, dada yangu na mandugu zangu kwanza walishtuka sana, juu sasa hao ni vijana, na katika vijana kuna venye sasa unajua wanasema ni wajanja na kuna venye wanaona kijana wetu amepotea nini nini. Lakini hawajai nifuata. No, kuna venye wanasemanga wanaona Uislamu ni dini ya haki, juu pia wanaangalianga tabia zangu, lakini alhamdulillah nashukuru kuna mmoja ameiga tabia lakini bado hajajiunga na sisi. Nilipojiunga na Uislamu na nikabaki nimeelezea marafiki zangu na wakajua nisha ungana na Uislamu, akasema nisha join vikundi, nishakuwa, yani uoga ilijaa ndani yao design, walianza sasa hadi kuniambia nisha join nini nini, lakini bado kuna ile gap tu juu sasa nisha join Uislamu na bado wako hii pande ingine. Kuna kama ni marafiki zangu kuna ile limit na wapeanga pia, siwezi kaa nao the whole day mchana yote, juu pia nikikaa nao pia kuna venye nitaanza ni wanijoin ama ni wajoin. Sasa kuna venye sasa hiyo limit inakuanga sasa kidogo kwao, lakini tunakuanga tu na wao tu. Tangu nisilimu alhamdulillah, siwezi sema kuna vitu mbaya nimepatana nazo, juu siwezi sema mtihani ni kitu mbaya. Hiyo ni kitu ya kunielimisha na kutaka kufanya nijue zaidi. So kutoka nisilimu sijapatana yani na magumu yoyote. Mwenyezi Mungu amenirahisishia. Mtu yote anataka kusilimu na anasikia ugumu, mimi jambo naweza mwambia asisikie ugumu juu yenyewe Mwenyezi Mungu akishaamua kukuongoa, akishataka ashataka, akishakataa akikataa unakataa, akishataka unataka. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu akishataka pia wewe kuna venye utakuja ukatae. Na akiamua kukuongoa pia wewe atakurahisishia na atakutafutia nia yenye itaweza kufanya uongoke. So mi naweza waambia wasikuwe na ile ugumu, hiyo ndio dini ya haki, dini ya Mwenyezi Mungu, ndio dini yenye tunaweza jivunia sisi wote. Kitu naweza penda kuambia Waislamu wenzangu ni ya kwamba sisi kama umma mmoja, tunafaa tuendeleshe tu amani, imani na tuweze kujaliana na tuweze kusaidiana kama umma moja na kumuomba Allah zaidi ndio aweze kuturahisishia hii njia, juu si rahisi pia, lazima ikuwe na mtihani, tuweze kuepuka hizi mtihani. Kwanza saa hii dunia iko kwa hali iko saa hii.